Itakuwa inatambulika kwenye namna nyingine kubwa zaidi. Yeah.
Na kuonaga mara nyingi unamshirikisha sana mama yako kwenye kazi zako.
Yes. Yeah.
Wakati unatoka nyumbani ulimshirikisha?
Mama, kama ukiangalia vizuri kwenye Instagram yangu nilisema tuzo hizi nitashirikisha familia tu. Kwa mama ndo aliomba kula. Kwa hiyo video yake ndo iko pale. Mimi nilikuwa siombi kula, nilisema itaomba familia. Kwa hiyo hizi ni jitihada zao ukishirikiana na Watanzania, akaja akalipokea Dasuti ndo alilisimamia hili jambo. Kwa hiyo mama ni mmoja kati ya watu ambao message yake hii hapa. Amekosea kuandika, ameniita mama wangu, lakini nia yake nafikiri kwa aseme mwanangu. Amenitumia, yani naona alivyoona tu kwenye video hii hapa. Anasema nawezaje kunyamaza wakati Mungu amefanya. Majabu. Sasa haya majabu sijui ni nini. Nafikiri ni majibu. Ametushangaza mwanangu. Hongera sana, barikiwa babangu. Hii ni message nafikiri, au kama sio live basi watoto wamemhamisha, wamemwambia kaka ameshinda tuzo ya.
Alikuwa anaangalia live. Okay.
Kwa hiyo
Hivi kwa mfano Eliud leo ungekosa tuzo ingekuwaje?
mimi I was very okay kwa sababu kama wanashinda comedian wenzangu, ingekuwa inatoka hii tuzo ya comedy inaenda kwa mwimbaji, roho ingeniuma. Mimi ninachoamini sisi tunachojenga industry ni mapema sana kuanza kufikiri wewe ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo mimi waga hivi vitu siviweki sana rohoni kwa sababu najua unaweza ukawa disappointed sana ikakutoa kabisa mchezoni.
Okay.
Tuzo ni nzuri, ni nzuri kwa unazipata. Lakini kuna wakati wewe unaamini umefanya vizuri, isipokuja kwako inavuruga kabisa yani mfumo wako wa utenda kazi. Kwa sababu unaanza kufanya kazi ili ushinde tuzo, kitu ambacho sio sahihi. So by the time umemwona Makongoro anasema hajawahi kushindwa, ameshinda leo. Kwa kuna watu mnaweza kufanya sanaa msishinde, lakini ipo siku kwa ajili ya hii sanaa mnaweza kupokea tuzo. Yeah. Yes.
Okay. Watu wa Mbeya unawaambia nini kuhusiana na tuzo hii?
Nawaambia ni heshima, ni heshima. Tupo watu wengi tunaotoka Mbeya tunafanya comedy na wanaendelea kuja, lakini mimi kuwa mmoja wa wana Mbeya ambao nimeipata tuzo hii mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka huu ni ishara nzuri ya kwamba upepo huu na uende sasa na uachilia na unyunyiza kwa watu kutoka mkoani, kila mtu akashinde kwenye engo yake. Kama kuna michezo, wale wanaocheza mpira wakashinde, waimbaji wakashinde. So hivi vitu vinawezekana, ni Mungu tu akitaka.
Eliud, unahisi wewe ni bora kuliko wengine ndio maana umepewa hii tuzo?
Nafikiri hii ni stand up, ni best stand up comedian. Alafu kuna best overall, kuna tuzo zingine. Yaani mimi ninachoaminiki nasemaga hivi, majira ndo uaga yanaamuaga. Ehe, ndio shemeji Jux huyo. Ila waoaji. Umeona sasa? Mimi nasemaga majira ndo huwa yanaamua. Yaani muda ni wakati sahihi na anayeamua ni Mungu. So unaweza ukafikiri mimi ni bora sana, lakini hata wewe mwenyewe ukikaa unaona mbona kama kuna mtu alideserve hii, sio huyu. Lakini kwa wakati huu imekuwa ni mimi na mimi naipokea na naishukuru Mungu kwa nafasi hii na comedian wenzangu wote. Kila mtu atapata kwa sababu ndo zimeanza. Kwa kila mtu ambaye atakuwa bora atazipata hizi.